Atokee mtu mmoja kwenye familia ambaye ataamua kuvunja mnyororo wa nini? Wa kimaskini. Sawa sawa, eh? Na inawezekana huko hapa leo ni wewe sasa ambaye inabidi uvunje mnyororo wa kimaskini kwenye familia yako. Na step ya kwanza mimi ya kuweza kuvunja huo mnyororo wa kimaskini ni baada ya kusoma kitabu cha uchumi na ujasiriamali. Akili yangu ikabadilika, nikaanza kutafuta fursa za biashara ambazo zinaweza kunisaidia kuwa milionea au kuwa tajiri. Kwa nikaanza kutamani kuwa milionea, nikaanza kutamani kuwa tajiri. Unajua kuna watu wako ndani ambao wamezoea umaskini. Wamejipigia mstari kwamba umaskini ni kitu chao. Lakini mimi nikakataa umaskini katika hali kama hiyo hapo. Nasikia nikwambie, unavyoanza step za kwanza kabisa za kuchukua hatua kupambana na umaskini wa nyumbani kwenu, huenda watu ambao watakupinga wa kwanza ndugu zako. Hata hii biashara ukitamani kuja kuianza hapa, ukaenda kumuuliza mjomba wako, shangazi yako, dada yako, kwa sababu yeye katawaliwa na mtazamo wa nini? Wa kimaskini. Anawaza nini? Umaskini. Hana taarifa, hana information. Imeandikwa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa maana yake taarifa, information. Mtu ana taarifa za kimaskini miaka nenda miaka rudi. Nani aishaambiwa na ndugu na baba yake, bana mwanangu inabidi uwe tajiri, uwe milionea? Nyosha mkono. Ushaambiwa na baba yako mzazi? Eh? Baba yako ashakuita, baba yako akamwambia mwanangu inabidi uwe milionea ukiwa mdogo. Alishawaambia? Yeye ni tajiri? Alikuwa tajiri? Ah, wewe inabidi tuje tuongee. Tumpigeni makofi jamani yule pale. Ndio maana yuko hapa. Ndio maana yuko hapa. Sawa sawa jamani, eh? Kwa maana ni kwamba asilimia kubwa za watu wengi kule majumbani taarifa walizonazo ni taarifa za nini? Za kimaskini. Kwa umaskini hauji kwa bahati mbaya. Ndio maana inawezekana kuna mtu ndani pamoja na kuongea haya maneno yote hapa, lakini bado ameshikilia msimamo wake wa kimaskini. Ameamua yeye nani? Ni maskini. Hello. Lakini mimi haikujalisha hali yangu ya kiuchumi ilikuwa ni mbaya kiasi gani, niliamua kuanza kutafuta utajiri, kuanza kuwa milionea. Mimi niliamini kwamba wewe hujaandikiwa wewe kukosa ada kila mwaka. Haujaandikiwa kuishi kwenye nyumba mbaya kila mwaka hiyo hiyo. Hujaandikiwa kutembea kwa mguu maisha yako yote. Hujaandikiwa kutembea na gari moja maisha yako yote. Kama ushanunua hali ya hiyo hali ya hiyo hiyo, hapana. Haujaandikiwa mambo. Haujaandikiwa wewe kila mwaka Januari yako inakuwa ni ngumu eti. Kila mwaka eti huna ada za kusomesha watoto wako. Inaitwa poverty cycle, mzunguko wa kimaskini. Kitu ambacho unashangaa muda mrefu maisha yako hayafanyi nini? Hayabadiliki. Kwa nini? Hauna information, hauna taarifa. Ukihitaji kwenda mbinguni inabidi uende wapi? Msikitini au wapi? Kanisani. Kwa sababu ni sehemu ambazo taarifa za kufanikiwa kwenda mbinguni zinaongelewa. Sehemu ambazo taarifa za ufalme wa Mungu zinafanya nini? Zinaongelewa, ili usikie misamiati tofauti. Si ndio? Ukihitaji kuwa tajiri lazima uje sehemu kama za namna hii hapa ili upate taarifa au usome nini? Kitabu. Kwa mimi baada ya kusoma kitabu cha Robert Kiyosaki cha Rich Dad Poor Dad, nikapata information. Nikaanza biashara katika hali ngumu. Nikawa napingwa na ndugu zangu, napingwa na mama yangu, napingwa na baba yangu. Baada ya kuanza kufanikiwa kwenye hii biashara ndo wakaja upande wangu, wakajiunga wote kwenye hii biashara ya BF Suma. Kwa hiyo nakwambia hapa leo, ukitaka kuanza hii biashara, don't care about people. Sawa? Ukitaka kuwa, njia rahisi ya kuwa maskini ni kusikia watu wengine wanasema nini. 97% duniani ni watu maskini, wana mtazamo wa kimaskini. 3% ndio matajiri, wana mtazamo gani? Ya kitajiri. Na obvious ni kwamba ukitoka hapa ukaenda kule nje, wengi utakao kutana nao ni watu ambao wana mitazamo nini? Ya kimaskini. Watu wa chini ambao wameshajichukulia kwamba umaskini wao ndivyo jinsi ulivyo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Imeandikwa hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiyo imeandikwa kabisa. Kwa wewe kama ukijiona leo ni maskini, umepigika, hali ni mbaya, maisha yako hayatabadilika, imekula kwako. Sawa eh? Ndivyo inavyokuwa. Na Mungu sikia nikwambie hana msaada wa kukusaidia wowote. Hata uende kulia baba nisaidie baba, unene kwa lugha, lakini kama unajiona wewe ni maskini, kama unajidharau, Unaona maisha yako hayatabadilika, ndivyo anakuwa hivyo hivyo. Hello? Kwa mimi hapa nilipingwa, nilikuwa natembea kwa mguu, nafanya biashara kama za namna hii. Napingwa. Kwa nimeingia kwenye biashara kama vile tano, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na feli, lakini siachi. Natembea kwa mguu hadi viatu vinaisha huku pembeni. Nakuwa na mandevu na manywele, sina hela ya kunyoa. Eh? Sio utani. Kwa sababu huyu jamaa huyu jamani anavaa vizuri, ana kiatu kizuri, ana saa nzuri, ni handsome, labda amefikia hapo hapo alipo. Nilianzia wapi? Nilianzia huku. Kwa unavyoona hapa mimi, biashara hii ya BF Suma ndio biashara ambayo imebadilisha maisha yangu mimi. Na kitu ambacho kilinifanya mimi nianze hii biashara ni nini? Ni baada ya kuona vijana wadogo tu kama hawa wadogo na wamama watu wazima ambao hata hawavai vizuri wanaingiza faida za mauzo ya nini? Ya rejareja. Kwa sababu nimekaa kwenye biashara kama hizi kwa muda wa miaka 5 bila kuweza kujihudumia. Nakaa kwa ndugu, jamaa na marafiki, sina hela ya kodi, sina hela ya nguo. Kwa nini? Nilikuwa najiunga na makampuni mengi ambayo hayafiti Mtanzania wa kawaida. Kwa moja kati ya sababu ambayo nilifanya mimi nianze biashara ni baada ya kuona watu wa kawaida ambao hawana nguo nzuri, wa kawaida, ila wanaingiza faida za mauzo nini? Ya rejareja, wanaishi. Unajua, nilishawahi kuweka lengo la kuwa milionea, lakini ikafikia wakati nikasema, Mungu, naomba unisaidie niingize hata shilingi 50,000 kwa mwezi. Nimenyoosha mikono. Hello? Nikanyosha nini? Ili niweze kusurvive. Sema kusurvive. Kusurvive maana yake ni kuishi kila siku. Kwa nilivyoona kwamba hii biashara ya BF Suma kuna watu vijana wadogo wa kawaida wanaweza kupata 500,000 kwa mwezi, 600,000, 700,000 kwa mauzo ya bidhaa. Nikasema hii biashara ni nzuri. Mimi nikiwa na skills, nimesoma vitabu vingi, lakini jamaa wanaingiza kuliko mimi. No, this is good business to do. Nikajiunga, sawa eh? Na nilipojiunga, of course, mwaka wangu wa kwanza nikafanikiwa kupanga. Nilikuwa nakaa kwa mdogo wetu mmoja kwenye makochi, tunalala kwenye makochi pale. Kwa nikafanikiwa kupanga mwaka wangu wa nini? Wa kwanza. Mwaka wangu wa pili nikafanikiwa kupata safari yangu ya kwanza ya kwenda Hong Kong. Nikapanda ndege Fly Emirates. Nani alishawahi kupanda ndege hapa katika maisha yake Fly Emirates? Fly Emirates kwenda Hong Kong au Marekani, nani? Dubai. Hiyo mimi ndege nimepanda kupitia BF Suma. Mwaka wangu wa pili wa biashara. Na hapo ndio maisha yangu yakabadilika kidogo kabisa. Na mwaka wangu wa pili kuelekea wa tatu nikashinda safari yangu ya gari yangu ya kwanza, hali ya Takola Nyani. Hii hapa gari yangu mimi. Sasa wale ambao hawakuniamini ndio kaanza, oh, sasa I said kumbe una vision. Nikasema tokeni huko. Ni kawaida, si ndio eh? Hawawezi kukuamini mwanzoni, si ndio eh? Kwa hiyo na hapa sasa hivi nimewasaidia watu wengi kushinda magari kupitia BF Suma. Sio kwa sababu mimi labda na akili nyingi, kwa sababu biashara ya BF Suma ni biashara sahihi kwako. Hello? Wangapi ambao wanatamani kumiliki magari, nyosha mkono. Wangapi ambao wanatamani kusafiri kimataifa, nyosha mkono. Wangapi ambao wamechoka umaskini, nyosha mkono. Wangapi ambao mnatamani kuingiza pesa mkiwa mmelala, nyosha mkono. Piga kofi moja kwa ajili yako. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna jinsi ya kulipwa kwenye biashara. Sawa eh? Kuna jinsi ya kulipwa kwenye biashara, na njia ya kwanza ambayo inakusaidia wewe kuweza kuingiza pesa ni mauzo ya bidhaa kwa rejareja. Mauzo ya bidhaa kwa nini? Kwa rejareja. Sawa sawa eh? Kwanza inabidi uwe mwanachama wa BF Suma. Ukiwa mwanachama wa BF Suma, hizi bidhaa ndio ambazo unaweza ukazipata kwa bei ya nini? Ya rejareja. Maana ni kwamba unazipata kwa bei ya mwanachama, I mean kwamba ukijiunga kwenye hii biashara, hii bidhaa wewe ukiinunua ili umuuzie mtu mwingine, hii ni shilingi 26,400. Hiyo ni bei ya mwanachama. Sawa sawa eh? Unapoenda kumuuzia binti au mama, unamuuzia kwa shilingi 50,000. Sawa sawa eh? Chukua 50,000 toa shilingi 26,400. Chukua kokota yako hapo. 50,000 toa shilingi ngapi? 26,000 ngapi? 400.
Shilingi ngapi inapatikana? Shilingi ngapi? 22 mia ngapi? Nataka jibu ambalo liko accurate. Shilingi ngapi? 23,600, si ndio eh? 23 mia ngapi? 600. Sasa amesema kiongozi, kati ya wanawake 100, wanawake 95 wana shida za harufu, uchafu, miwasho sehemu za nini? Za siri. Wanakosa uzazi, si ndio eh? Hii bidhaa, ona simu yako shilingi ngapi? Sema kwa sauti. Wewe unaweza kushinda kununua hii bidhaa? Hapana, si ndio eh? Dada gani ambaye akigeuka kushoto akaangalia hakuna mtu, akigeuka kulia akaangalia hakuna mtu, anapiga gitaa, alafu akashindwa kununua hii bidhaa? Nani? Hii ni bidhaa ya lazima, si ndio jamani? Na sio tu hii bidhaa hii, kuna bidhaa nyingi hapa. Na mimi nimeshuhudia kuna watu wengi ambao maisha yao yanaenda kupitia hii biashara kwa kuuza hizi bidhaa kwa bei ya rejareja. Sawa sawa eh? Mwambie mwenzio faida ni njema kuliko ujira. Faida ni njema kuliko nini? Ukitaka kujua familia maskini ni familia ambayo haina cha kuuza. Uongo kweli? Familia nyingi za kimaskini zinategemea ajira peke yake. Hazina kitu cha nini? Cha kuuza. Kwa ukijiunga kwenye hii biashara unapata kitu cha nini? Cha kuuza. Unaingiza faida, profit. Unapata faida. Maskini wote duniani hawaingizi faida. Nchi maskini zote haziingizagi faida. Nchi Marekani ni nchi tajiri kwa sababu gani? Inauza bidhaa zake wapi? Kwenye nchi nyingine, si ndio eh? Tanzania inauza nini kwenye nchi nyingine? Eh? Tunaangalia kwanza katika family level, katika nation level. Nchi maskini ni nchi ambayo haina cha kuuza. Familia maskini ni familia ambayo haina cha nini? Cha kuuza. Ukiona mtu ni maskini pia hana cha nini? Cha kuuza. Familia yake haina cha kuuza. Walikuwa wanategemea wenyewe kuuziwa tu peke yake na kuingiza mshahara. Ndio maana wamekufa maskini, ndio maana wamestaafu maskini. Hello? Kwa hiyo unaweza kuingiza faida yoyote kwa mwezi, 500,000, 800,000, milioni, milioni 2, kulingana na malengo yako. Sawa jamani eh? Kwa sababu tayari iko proven. Oh, nahitaji nikafanye tafiti kwanza. Unajifahamu watu namna hiyo? Unapenda tafiti? Unajua? Eti ukafanye tafiti eti ya ugonjwa wetu wa kisukari. Hii inajulikana kati ya watu 9 kuna mtu mmoja na nini? Ana kisukari. Inajulikana hiyo. Eti nikafanye tafiti eti kuhusu zinavyozika bidhaa. Inajulikana kwamba ndani ya kati ya kila sekunde 20 kuna mtu mmoja wa kisukari anayekatwa nini? Mguu. Sekunde ngapi jamani? 20. Inajulikana. Ukihesabu watu 4, kuna mtu mmoja na pressure ya kufanya nini? Ya kupanda. Hizo ni takwimu za WHO. Kati ya vifo 100 vinavyotokea duniani, vifo 74 ni magonjwa yasiyoambukiza. Inajulikana Profesa J, sindano moja kwa choma shilingi ngapi? Milioni ngapi? 5. Kwa isingekuwa nchi kusimama kumchangia na Rais Samia kumchangia angekufa, si ndio jamani? Na sema habari njema. Sema habari njema. Habari njema ni kwamba kwenye mambo ya afya, kama walina mambo ya afya, watu wako tayari kuchanga ili mtu akafanye akatibiwe. Kwa ukijiposition wewe kwenye biashara yetu kaingia, maana yake ni kwamba lazima unaingiza hela tu kama una bidii. Sawa jamani eh? BF. Kwa hiyo njia ya kwanza, faida ya mauzo nini? Ya reja reja. Unaingiza faida ya kila siku ambayo isubiri mwisho wa nini? Mwisho wa mwezi. BF. Njia ya pili ya kujiingizia kipato na biashara hii ya BF Suma ni bonus. Sema bonus au commission, sema commission. Commission au bonus ya mauzo yako na mauzo ya nini? Ya timu yako. Sawa sawa eh? Sikia nikwambie. Kila ukiuza bidhaa ya BF Suma yoyote ile, hii bidhaa inarekodiwa kwenye system. Sawa eh? Kwenye nini? Kwenye system. System inaitwa Touch BF Suma, wanairekodi kampuni kwamba wameuza bidhaa ya namna fulani. Na kila bidhaa hii ina pointi zake. Na nini? Kwa kampuni inahesabu zile pointi. Pointi moja ni sawa na shilingi 2000 mia ngapi? 400. Sawa jamani, pointi hii moja sawa na shilingi 2400. Kwa inaangalia mfano hii Femicare na pointi 6. Sawa eh? Hii ina pointi 17. Kwa wanaangalia mauzo yako, maana wanaangalia pointi zako. Kwa unaweza ukalipwa commission au bonus kwa mauzo yako mwenyewe binafsi. Biashara ya BF Suma ni biashara pekee ambayo wewe unaweza ukalipwa commission au bonus Bila kuwa na mtu hata huyu kwenye timu yako. Sawa jamani, eh? Sawa sawa. Biashara ya BF Suma ni biashara ambayo hata usipounganisha hata mtu mmoja unalipwa nini? Commission. Sawa eh? Lakini sasa iko hivi, imetengenezwa hivi. Dunia imetengenezwa kwa watu ambao wana team. Sema team. Sawa, nani anafahamu Mtume Muhammad alishamsikia? Mtume Muhammad alikuwa na timu, alikuwa hana timu? Alikuwa na timu, si ndio eh? Alikuwa na viongozi, alikuwa na viongozi. Ndio maana umevaa juba huko hapo, si ndio? Sababu ya timu ya Mtume nani? Muhammad. Aya, Yesu alikuwa na timu, alikuwa hana timu? Si ndio? Kwa kuna Wakristo ndani, si ndio eh? Yesu alikuwa na timu yake. Kwa hiyo wewe uko hapo kwa sababu ya timu ya nani? Ya Yesu, timu yake. Sawa jamani? Nyerere alikuwa na timu, alikuwa hana timu? Unapoona kina Mkapa, kina Malecela, kina nani na Makina, kwa ni timu za Nyerere zile. Sawa eh? BF. Sikia nikwambie, M-Pesa ina timu haina timu? Ina timu. Kampuni ya Vodacom M-Pesa ina timu. Timu yake ni watu gani? Sema mawakala. Ina timu. Ndio maana unapata huduma ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, sababu kuna mawakala. Aya, benki ina timu haina timu? Ina timu. Kwa makampuni makubwa yashagundua kwamba ili nifanikiwe zaidi lazima niwe na timu ya wasambazaji, ya watu ambao nao wanapenda kujiingizia kipato kutokea kwenye biashara ambayo naifanya. Na BF Suma ni the same. Sawa sawa eh? Timu maana yake nini? Timu ni watu wale ambao umewashirikisha fursa nini? Ya biashara. Nani anamfahamu kule mtu ambaye akiingiza 500,000 kwa mwezi anamshukuru Mungu hivi? Nyosha mkono. Nisikize vizuri. Nani anawafahamu watu kule nje ambao wakiingiza 500,000 wanamshukuru Mungu? Nyosha mkono. Nani anawafahamu vijana ambao hawana ajira kule nje? Nyosha mkono. Hizo ndio timu sasa. Sawa sawa eh? Kwa maana ni kwamba wewe unakwenda kushare hii fursa ya biashara ya BF Suma ambayo mtu anaweza kujiunga kwa mtaji mdogo, si ndio eh? Kwa mtu akijiunga pale kwako, kila ambacho anakifanya yeye pia unapata commission au percent asilimia ngapi? 5 hadi asilimia ngapi? 28. Peleka mbele. Hiyo ni timu. Sawa eh? Na timu ndiyo ambayo inaleta kipato endelevu. Sema kipato endelevu. Kwa sababu gani? Kwenye timu yako kila mtu anachokifanya kule chini unapata asilimia zake. Na kwenye kipato endelevu maana yake ni kwamba ni bora upate 1% ya watu 100 kuliko kupata 100% yako mwenyewe binafsi. Na watu wengi wamekuwa ni maskini kwa sababu gani? Kwa sababu wanaishia tu kuuza ila hawana mfumo ambao unawasaidia kuingiza kipato endelevu. Sema kipato endelevu jamani. Sawa eh? Unavyoiona Vodacom M-Pesa inaingiza kipato endelevu kwa sababu ina timu ya mawakala. Vodacom ina mawakala karibia 650,000 Afrika nzima. Kwa kila wakala anachokifanya chochote, Vodacom inapata pasenti. Sawa sawa eh? Kwa tuseme kwamba Vodacom kama anaingiza kwa kila wakala 10,000 kwa siku moja, kwa mawakala 650,000 shilingi ngapi? Eh? Asa muulize mwenzio una timu? Muulize mwenzio una timu? Kwenye biashara yako una timu? Eh? Kwa kama unafanya biashara ambayo wewe uko peke yako kila siku, unauza mwenyewe, uko peke yako, ndio maana siku ukipiga hatua nje ya biashara yako, kama umemwacha mfanyakazi anakuibia, uongo kweli? Ndio maana siku ukiugua hauingizi hela, uongo kweli? Kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna timu, si ndio jamani eh? Kwa hiyo hapa ni bonus ya nini? Ya timu, 5% mpaka asilimia ngapi? 28. Lakini pia bonus nyingine ni bonus kutengeneza viongozi. Sema viongozi. Kila taasisi inashuka au kupanda kwa sababu ya uongozi. Hata BF Suma akasema kwamba ukitengeneza viongozi unalipwa zaidi. Hello. Nani anawafahamu viongozi waliotengenezwa na Yesu? Nyosha mkono. Nani kiongozi aliyetengenezwa na Yesu? Petro, Yohana, mwingine? Matayo, Paulo, si ndio eh? Nani anamfahamu kiongozi aliyetengenezwa na Mtume Muhammad? Nyosha mkono. Nani? Abubakar. Leadership. Sikia nikwambie, wewe hauwezi kuwa na pesa nyingi au hauwezi kuwa na impact kwenye jamii yetu kama wewe sio kiongozi na hauna uwezo wa kutengeneza nani? Kiongozi. Ndio maana ukianza hii biashara, sisi viongozi